Ninao marafiki zetu wa hapa MCRC ambao wameshirikiana pamoja nasi na tunao pamoja. Niombe tafadhali Dr. Mackenzie na mke wako tafadhali. Asante sana, asante sana. Huyu bwana alipokuja hapa na mke wake wakaikuta hii inaitwa Nipikie Mimi Kwanza Project. Sasa tumepika, kimeiva, tunapakua. Nikusikie basi unasema amen. Sasa huyu hakutaka hata twende tukachenji, yeye alituchangia dola. Asante sana Dr. Mackenzie na mke wako. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mgeni mwingine wa muhimu sana pia, missionary Joshua Mosha kutoka Mafia. Tafadhali naomba uje rafiki yangu. Huyu mtu huyu nilipookoka nikaja kanisani nilimkuta huyu mzee hapa Joshua Mosha, ni kati ya watu walioni challenge sana na kunitia moyo mpaka nikasimama kwenye wokovu. Basi mpigie basi Bwana Yesu makofi. Alikuwa karibu na mimi sana huyu Mchaga, na wakati ule alikuwa kwenye business zake, ajawa pastor, sasa akawa missionary na mimi ni mchungaji, maadamu asiniambukize umissionary kwenda Mafia. Asante sana missionary Mosha, Mungu akubariki sana. Lakini pia naye mweka hazina katika idara ya watoto na wanafunzi pale makao makuu, naomba upunge mkono Glory. Asante sana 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 sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tunao wazee wa kanisa hapa na wachungaji. Naomba wawapungie mikono tafadhali. Naomba msimame popote pale mlipo. Asante sana, asante sana. Wengine wako kwenye pilika. Haya ndio majembe ya MCRC. Na unajua nawaambiaga mtu ukikaa na mimi unakuwa na kifua kweli, maana nakuja na madude makubwa makubwa. Sasa aisee, nina wazee na wachungaji wenye kifua, wenye vifua vya kubeba maono makubwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini pia namshukuru Mungu sana. Wanasema paliko na mwanaume wa nguvu kuna mwanamke wa nguvu sana. Nimkaribishe basi mke wangu, naomba uje uwasalimie watu hata kwa neno moja wakati tunaendelea.
Mama, mama, mama huyo amependeza.
Asante sana. Unajua mtu niliyemshirikisha nipikie mimi kwanza ni huyu mama, na huyu mama ana sifa moja, nikileta madude makubwa anasemaga kama ni Bwana mume wangu itakuwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa mke mwenye imani kubwa. Jamani, mnanisikia? Kwa kweli mimi ni mfurukutaji, ni mpambanaji. Sasa nina mtu ambaye anasema pambana. Sasa nilishusha mzigo kwa mama, baadaye nikaja kwa wazee, wazee wakapokea, washirika wakapokea, mambo yakatokea. Naomba mama wasalimie mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa kama alivyosema mchungaji, Mungu awabariki sana wageni pamoja na wana MCRC wote kwa jinsi ambavyo mmekuwa washirika wazuri mbele za Mungu na mbele zetu kama watumishi wenu. Ya pale ambapo mchungaji anayaleta maono, basi mnakuwa pamoja naye kusimama na kuyakamilisha maono. Mungu awabariki sana sana sana. Asante wazee, asante wageni pamoja na wana MCRC wote, Mungu awabariki.
Asante sana jamani, Bwana asifiwe. Hii shughuli ni kubwa, na kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza mgeni rasmi ni nani? Nikamwambia ni mimi mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Mgeni rasmi kwenye shughuli ni mimi mwenyewe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe mshirika wa MCRC, wageni wote ambao mlishiriki, na Bwana akubariki. Lakini pia ninawashukuru washirika wa MCRC. Mmekuwa washirika wenye imani, mmekuwa washirika wenye focus, mmekuwa washirika wenye uwezo wa kujitoa kusikokuwa kwa kawaida, kuacha mipango yenu binafsi kwa ajili ya maono ya Mungu. Mmekuwa watu wa kumtanguliza Mungu, Mmekuwa wenye kumheshimu Mungu. Ninyi washirika wa MCRC mmekuwa wenye kuheshimu maono na kuyabeba maono. Ninyi washirika wa MCRC mmekuwa washirika wenye kupania. Ninyi washirika wa MCRC mmekuwa washirika wenye uthubutu mkubwa. Ninyi washirika wa MCRC mmekuwa washirika wa kweli. Ninyi washirika wa MCRC mmekuwa washirika ambao mmekuwa mnamsikiliza mchungaji na kupokea maono bila kuogopa. Pigia Yesu makofi. Bila kuogopa. Ninyi sio watu waoga. Wakati tunaanza huu mradi, nilifanya utafiti, nilikuwa nataka tununue kitu kinaitwa stage line. Stage line ni gari kubwa linalobeba vyombo na majukwaa makubwa. Nilipofuatilia nikakuta ile stage line ni 1 billion point 2. Alafu na mimi nikajipiga kifua akasema angalau hata kama sijawahi kuzishika lakini niliwahi kufanya utafiti wa 1 billion point 2. Sema amen. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo ninyi mmekuwa washirika mnaogopa maono bila kuogopa. Nasema washirika wa MCRC, ninyi sio waoga wa mambo makubwa. Jamani, ninyi sio waoga wa mambo makubwa. Ninyi mmekuwa watu imara. Ninyi mmekuwa washirika imara. Mmekuwa washirika wenye kutia moyo. Ninyi ni washirika watiifu. Ninyi ni washirika wenye kusikia fahari mnapomtumikia Mungu. Ninyi mmekuwa washirika ambao maono yenu yamekuwa na nguvu kuliko vikwazo. Pigia Bwana Yesu makofi. Ninyi mmeshinda vikwazo vyote katika mradi huu. Ninyi ni washirika. Ninyi ni washirika msiogopa vita, wenye furaha mtekelezapo maono, wenye kutia moyo na kutiana moyo. Na naomba jipongeze mwenyewe kwa makofi mengi sana. Mimi nasema kanisa hili, hata tukitaka kununua meli tutanunua. Nasema tutanunua. Tukitaka chopa tutanunua. Jamani, haleluya! Lakini tumekutana hapa kwa ajili ya kumwambia Yesu asante. Narudia, tumekutana hapa kwa ajili ya kumwambia Yesu asante. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka niseme maneno haya machache, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu, kujimimina kwa Bwana, na bila shaka Bwana ataendelea kuishika mvua. Haleluya. Washirika ambao maono yao yamekuwa na nguvu kuliko vikwazo, ndiyo maana wamefanikisha mradi huu. Wanipikie mimi kwanza. Jamani, haleluya. Nasema haleluya. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 15, lakini pia tutasoma Mathayo 11:25. Tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nikusikia unasema amen. Jamani, nikusikia unasema amen. Neno shukrani, Waingereza wanasema thanksgiving. Neno shukrani limeelezwa kwa maneno yafuatayo kwenye Biblia. Haya ni maneno ya Kiyunani. Neno moja ambalo nimelipenda, yako mengi kama manne matano hivi. Hili nimelipenda, linaitwa omologeo. Omologeo kwa Kiyunani, kwa Kiingereza ni to confess, to acknowledge. We are here to confess before God that this is the product from him, not from us. Tuko hapa kumwambia Mungu kwamba vyombo hivi na vifaa hivi havijatokana na sisi, vimetokana na yeye, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. So my brothers and sisters, this is the special product from God. And that is why we must honor him. We must lift him. Hallelujah. We must humble before him. Jamani, hallelujah. Najua kuna watu hawajui Kiswahili hapa na sihitaji mtafsiri. Kwa hiyo nitahubiri kachumbali chumbali. Hallelujah. This is the special product from God, not from Pastor Mujaki, not from elders, not from my wife. This is a special, special product from God, and we must praise him. Hallelujah. And entire congregation, Let us praise our God. Let us shout before God, because this is a product from Him. Hallelujah. Hivi mimi mchungaji Mujaki na ninyi washirika wa Msewe, ninyi mna nguvu gani kuweza kununua vyombo kama hivi? Tuwe wa kweli tu. Kama sio kuwezeshwa na Bwana, ninyi mna nguvu gani? Hebu tuseme, wewe Bwana ndiye umetuwezesha. Kila tutakapokuwa tunaviona hivi vyombo, kuna mtu mmoja aliniambia maneno mazuri, alikuwa amefurahi wakati tumetesti vyombo hivi mara ya kwanza, akasema, mwana wa Mujaki, nimekuogopa, nimekuogopa kabisa, nimekuogopa. Rafiki yangu mzee Mwakegula, mzee kuliko wote hapa kanisani, nikamwambia mzee Mwakegula, usiseme hivyo, muogope Mungu wa majeshi aliyetupa vyombo hivi. Nikusikia unasema amen. Kwa hiyo vyombo hivi tuko hapa leo, yani hapa hata ningesema amen, tuko hapa kukiri mbele za Mungu na kutambua mbele za Mungu kwamba sio sisi, ni yeye amefanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema tusome Wakorinto wa pili 4:15. Wakorinto wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 15. Wakorinto wa pili 4:15 inasema hivi: kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikaongezwe sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu wa mbinguni atukuzwe. Jina la Bwana na libarikiwe sana. New King James inasema hivi, New King James Version inasema, for all things are for your sakes, that grace having spread through the many may cause thanksgiving to abound to the glory of God. Jamani, Bwana asifiwe. Neema ya Mungu inapozidi kuwa nyingi, na hivi vitu vyote ni vyetu, Biblia inasema hapo ndipo shukrani hutokea. Nikusikia unasema amen. Jamani, nikusikia unasema amen.
Amen.
Lakini ukisoma kwenye ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, nimesema tuko hapa ili kutambua kwamba aliyefanya ni Bwana wa mabwana aliye hai. Wageni mliokuja na marafiki zetu wa kanisa hili, hapa asionekane mwanadamu yeyote awaye, hapa aonekane Mungu tu. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu na asifiwe. 11:25 nasema hivi, haya ni maneno kutoka kwa Yesu mwenyewe. Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba wa mbinguni na nchi, Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Hapa ni Yesu ameona ambavyo Mungu amefanya, anasema mimi natambua, jamani, haleluya, kwamba uliwaficha mambo haya watu wenye nguvu, uliwaficha mambo haya watu wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga. Baba, ninakushukuru kwamba mambo haya yanawezekana kwetu leo MCRC. Wewe ni Bwana mabwana, upokee utukufu, upokee shukurani. Wala hakuna mwanadamu yeyote anayetakiwa kusifiwa wala kupokea sifa kwenye jambo hili, ila ni wewe Mungu wetu uliye hai.